Ni mechi ya gauni na bamba aje.
Hey, what the hell?
Eish.
Eish.
What is that?
Unakainua hivi ka wedding dress.
Sasa unaifungua ama unainua?
Unainua ka wedding dress.
Na niko sure kofia ulivaa.
So umevaa kofia.
Kofia ulikavaa.
Oh my graduate.
Oh my God.
Hey. Wow, crazy.
Ikileta distraction kana supi watu hivi kama Batman. Oh my God. Ulivaa koti by the way, ulipigwa picha na koti useme, you know.
Oh my God.
Manze, before irudishwe kwa university.
Nick alivaa. Nick unajua Nick akigraduate kwa amevaa kofia na koti.
Si alishinda na masupu. Mbona ni mtu wa masupu?
Vlad, ulikuwa unavuta nywele ama unavuta tassel?
Kanang'oka kwanza. Na bidi anakaokota.
Unajua unafaa kurudisha hiyo stuff. Unafaa kurudisha hiyo gown.
Eh.
That gradusi was great.
Tarudi na watoi.
Nina watoi.
Itabaki umeiosha. Katakuwa kananuka.
Next, mtu atavaa next atashangaa tu hiyo analilia wapi?
Wagon guys, finally nimerudi jo.
Wagon, wagon.
Imekuwa break mbaya.
Tumekuhata.
Bro, nimekuwa nikikapitia manze.
Bradi kichwa imekuwa kubwa.
Hey.
Ni masomo, ni knowledge.
Sasa hiyo tag iko kwa shingo ni ya?
Siwezi. Ukishapata degree.
By the way, mbona uko na tag?
Bedhe una post na hii tag. Rada.
Oh, hii.
Unapiga mechi nayo.
Hiyo ndio 925.
Endo media pass ni kanga hivi ka biometrics.
We.
Umekuaje lakini karibu set. Nasenka tuko talking stage 101.
Manze, ani nimehata bro. Unajua
Hata sisi tumekumiss.
Hata sisi tumekuhata.
Sema jina yako.
kuwa fan venye ni crazy. Kuwa fan.
Oh, by the way, umekuwa tu kwa comment sections, ukilike, ukicomment.
Sijui naambiwa na Mwasa achana na masomo.
Oi.
But tumebamba while you away.
Yeah.
Zimekuwa zikibamba.
Sasa unaona umepita exams ama ulikuwa na waste time?
By the way, how was it? So una waste two school fees?
Hapana, cheki, kujiaminia muhimu. Kama unaona iwezani, achana.
Jonito 00.
Unajua
Jonito 0.
kuna wase tulikuwa nao, unaona msee anaenda kuingia kwa Porsche yake, Porsche Cayenne bro. Lakini designer anauma hiyo bairo bro. Ai, ni noma. Tunaumia si wote.
Oi.
Oh yeah.
Si rahisi pale nayo ibague kuja na gari.
Lakini at least anauma akiwa kwa Porsche. Uko futsu mbaya. Hey.
By the way, kuna watu walikuwa na revise kwa mat.
Yes,
Ni huyu.
Na mkono utiaji, damn.
we, lakini usisome.
Soma kijana, soma uomoke. Ai, soma.
Ukiona hii usisome, si unaona hadi watu wana strike juu ni noma sahi, ni noma.
Usi advise watu wasisome.
Usisome.
Wewe soma, wewe ukipata job yenye ulisomea sawa, wengine wetu tunafanya tu kazi.
Ni, sasa umemaliza masomo, sasa tunaingia kwa bar.
Ba ba baba yako.
Hapo sasa ndo unafaa kwenda nikitoa stress sasa vizuri.
Ndio
Unajua kwanza
Mazee.
masaa, ndio masaa.
sisi
Una relieve tu stress ya exams ni crazy. Kushinda umecram vitu zingine hapo maleta za mao zenye hata hujaiona in the last how many years man. Anyway, tuache na mambo yangu ya masomo bro. Kindly.
Unajua last week on Thursday tulikuwa event moto sana. 6th edition ya Oktobafest. Man, it was
Nilicheki jo.
You missed
beautiful.
By the way,
Ai.
out, my brother.
libamba.
You missed out.
Hiyo najua ulikuwa tu na FOMO for real, for real.
Nilikuwa na cheki.
Tulikuwa na small creators kama Nyamita.
Yeah.
Yeah, at least.
Kwa stories anashinda kidance dance hapo.
At least.
Tulikuwa tuna make video akasema acha nikue, lazima nikue, lazima nikue. Hebu fanya hivi.
Ebu shoot me as a 10, shoot me as a 10.
Pan kwangu, pan kwangu. Pan kwangu.
Tukaona acha tumhurumie tu.
Alafu anakuja back kutuambia small creators.
Tukahurumie.
Tukahurumie tu tukaweke katatu kwa list at least.
Yeah, at least, man.
Kwa hivyo jamaa si 10.
Vice versa.
Niliona mlikuwa mweke
Crickets.
01.
Nani anampea mic?
01.
Nani huyo anampea mic?
alikuwa na huko mwisho kabisa.
Ni 01 kai Mombasa.
Mamba, usimpe mic tu tafadhali.
Guy, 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 tutatukana tutashangaa.
Aongee kwa set yao.
Mwenye aliedit hiyo video alikuwa mweke na huko mwisho. Hata by the way, unajua msee ulike tu kama ameendelea, una like, una repost. Hata sikujua limdab by the way.
Oh, asionekane.
Wow.
Wa.
But I met so many tens in that event. Oh my God, the
Niliona wai.
Hebu sema 10 wako.
lineup was good. Nyamita,
What?
Ay, ni 10 wapi?
Wapi na hata hiyo video sikuona,
01 01.
Aha.
Butros,
Lizni.
Liona Lizni.
Lizni alikuwa.
Sasa hao ndio big creators, you know? Msanii, big creators ka Sisi Nei.
I met Tokodi.
Nice.
Yeah, na ma artists. So I meet majority of the
Tokodi kwanza alishinda
We
artists.
amesalimia kila mtu hadi waiters.
were with Mbithi. Shout out to Mbithi Gram.
Yeah, man.
Nilimwona nikasikia raha moyoni.
Nani mwingine alikuwa? Hiyo video ni refu, kwani mnajua mtu Tonio Gibbs.
Na mimi
Ah, wewe tulia.
A very big creator.
Anakuwa amebeba hiyo pod.
Unlike others.
Bila yeye kuisha.
Mtu asifikirie sijawasikia.
Bila yeye small creators hawezi toboa.
Jonito, Jonito, acha nikwambie.
Oh,
The truth of that video, they begged me to record it before I go home because I was leaving earlier.
ah, nigga, please. Oh,
jaba.
Ushika na watu wako na mashida mpaka unaanza kutoroka.
Akiwa Jaluo. Akiwa Jaluo.
So nikienda kutoka ndo wakaniambia please please please.
men can lie.
Farii unatongea?
Utaongea hivyo pia wewe?
Kama uliwatch episode yetu ona vile Farii alikuwa in love with me. Ameniangalia through atajua hata kamera iko pande gani. Hivi ndio unataka kuongea sasa hivi?
Got on 4K.
Hivi ndio unataka kuongea sasa hivi?
Yoko hivyo na every guest.
Zini, simwambie ni juu uliko.
But ilikuwa tani yangu.
Ah, yeah. It's just your turn.
Nani mwingine?
Yeah.
Leo ni mimi.
Ati wewe.
Hey.
But they ombi hivyo. Choreni, choreni.
Tutakuuliza kenye uliona. Acha tufocus nao. Nani mwingine ulipatana nao? Ama what was
Kai wasi away.
Candy season.
exciting with the launch?
Candy Q. Oops, sorry. Candy Q.
The drinks, first of all. You enter and you get a voucher that's redeemable.
Huh?
Free food, good setup, good lighting.
Yeah.
Like Ilibamba, I also met Aziza. I saw you were with her a couple of, hey, like sometimes you go in rooms with people you've seen like growing up and then you're like, oh my God, I should be here right now.
Jana actually. Yeah.
I'm like, yeah, it's very affirming. Who else? Teen Republic?
The host.
Martin,
Yeah, Martin.
Yeah.
yeah. Na wasanii wengine.
Nilicheki kuna msee Zaituni alikuwa, si ndo aliimba
Yeah,
Performing arts, yes,
performing.
Zaituni, yeah.
yes.
We, huyo msanii akona talent.
Wa?
Man, sauti.
Mbaya.
Kitu ilinibamba ni love triangle fulani ilikuwa pale.
Mbaya. Ni tamu. Gani?
Yeah, your favorite kina Josh na Buda unakaa na ex wako tu hapo na mkuli ngumi. Mimi naweza kula mtu ngumi. Mimi na hapo siwezi weka mtu. Ai.
Kwanza alikuwa amekaa across of each other.
What to move on? What to move on? Kwani hamjui ku move on?
Hey, after header.
Mtu mwenye alikucheza.
After header, tuta move on.
Ai, move on tu. Kwani sasa wanaume ni wengi, wasichana ni wengi,
Hey, pale ngumi nazo zingetembea.
Napiga shot nakumbuka.
unang'ang'ana na watu wako.
And kitu ilinibamba ilikuwa hiyo cocktail ya like they mix beers into a cocktail. It was so good manze.
Yeah.
Ilibamba.
Ilikuwa tamu na chakula.
Oh.
Mbona sijui mbona mnasahau chakula.
Si wewe ndio.
Favorite parts. Ah, ilikuwa tamu lakini ilikuwa kidogo. Lakini ilikuwa tamu.
Toka kwenu kwa umeshiba.
Ungeenda lounge tu.
Nilifika kama imeisha, inaenda kuisha.
Unapewa food bure una complain.
Oh.
Imagine, imagine.
Next time
Wakenya na vitu za bure.
Ungependa aje?
Serikali isaidie.
ningependa ni hadi nipate ya takeaway.
Since sasa tunaingia in different regions, ungependa aje?
Ningependa ile siku September, Saturday, sorry, what? Saturday 11th October. Tunaenda pale Eldoret, tuko pale Land of Champions. We'll be drinking beer and enjoying
Foundation ni Mursik.
Wallahi napenda hiyo kitu.
our champions.
Walai.
So September, mbona shinda nikisema September?
Wewe bado huja move on.
Saturday 11th October. Pale, yeah.
Ushaikunywa Mursik for real?
Mbaya.
How is it?
Walai.
10 out of 10.
Mursik inakuanga nini na
Like inaonjaje?
Hiyo uwanjaje?
nini?
Ni tamu, ni mala ime advance.
Mi ai, yenye
So it's thicker.
To me, it's thicker and then it has some black black
nilikunywa it wasn't
Unlike you.
stuff.
Nilijua tu utasema hivyo.
Unajua kuna wase wanapenda petite girls, kwa kila mtu na type yake. We relax, wewe uko na wako.
Ehe.
Fagia kwa.
Endelea na story.
kwako.
Thank you.
Ehe.
Yes, Mursik iko tamu by the way. Solid 10. Hiyo lazima nitoke nayo shago. Unajua kwetu ni hapo Eldama Ravine. So from Eldama Ravine to Eldoret hata si mbali.
Oh yeah, by the way. So ukienda hivyo ili unapitia tu mta kwanza.
Yeah. Nagotia nyanyangu alafu naishia hivi event.
Utapelekea nyanya kabia.
Na pregame ya huko kwa nyanyangu alafu naingia event.
Ama ukamna nyanya pia.
Foundation muhimu bana.
Lakini
Maze.
Foundation muhimu. You know, because you're going to an event where a ticket is redeemable, guys. A ticket is redeemable for drinks.
Umesikia wapi?
Oh, unajua ni kama tunawapatia hapa event bure.
Furaha tupu.
For sure.
unapiga lap kwanza, unajua ukishaingia huko mood ina change, una feel ka athlete pia.
Ay, una feel champion, bro.
Na watu wa mbio.
Ai, a guy.
Nani yao kama
Come.
Madem.
women can lie.
The silence.
Ufai
Hebu sema mambo yako. Athlete ni nani hapa?
Ai, si
Si ni wewe unakuwa umetolewa mbio.
Ama ni dads, ama ni dads. Ui, na nilikuanga 3 sticks. Enyewe mimi ndio athlete. Nimekaa
ndo ulikuwa
Maze.
nikakumbuka.
extender, kwani unajisahau?
Aki nimetoka mbali. Puberty.
Tutacheza three sticks.
Puberty ni muhimu, we thank God. Kwa nilikuwa sikuwa kuzuri.
Wow. Hey, like, I swear to God.
Have you been to Eldoret?
Sai sticks ni different.
Bas. Kwanza mazingira day inakuja, mupande miti. As you were umeenda Eldoret.
Kisumu, oh?
Umeenda Eldoret.
Actually no, by the way.
So this will be like a new experience for you.
Me too.
Naweza bambika mbaya.
I've never been to Eldoret.
Ala, hata mimi sijaishia.
Sijaienda past Nakuru.
Lie.
11th.
Same like but mi sioni kitu naweza ni attract LD vile.
Tunaweza panga.
So it's
Sa since
Now this is it.
Oktoberfest, yeah.
Now this is it, yeah.
sa juu ya Oktoberfest sasa.
Yeah, I mean, there's something that's calling you now and it's redeemable.
But I've been to Kisumu.
You been to Kisumu?
The bar is calling my name.
Yeah.
Me too.
Eh.
Me too, back in the days.
Kwanza nilikuanga nafanya job Kisumu back in the day.
You've been to Kisumu?
Walai, kama?
Kani?
Kama
Huko kwa Ocha Ocha.
Sasa unajua unafunza watu forex huko, kitambo ulikuwa?
Ah, nilikuwa napiga picha.
Ai, Vlad.
Ulienda Kisumu kupigana mapicha?
Nilikuwa photographer, yeah. Nilikuwa natumwa na huko
We.
matanga, ilikuwa
Ocha.
Guy.
matanga.
Zi, ilikuwa a big company.
Ilikuwa matanga zi.
But pia hizo tumeenda ma disco matanga walai.
Ushaenda mazishi, ushaenda show.
Ulipia huko ulikuwa photographer ambayo ndio ulikuwa una celebrate.
Disco matanga mbaya.
Una imagine.
What?
Msee kuna time una imagine umebeba kamenje unakapeleka tu msee akimwaga mchanga hapo.
Hii pesa nayo nimetafuta.
Ile alikuwa amevisha hiyo
Oh.
Ah, lakini disco matanga ilikuwa ina bamba bro, watu walikuwa wanapiga bash.
stuff. Juu ya bash.
Kwanza hadi mashosho maguka wanakam hapo wanapiga bash mbaya.
Wait, hiyo kitu ni real?
Yeah, it's a party, it's a party sahiyo like bado watu wana dance hapo kwa coffin.
Yeah.
But bash inapigwa viproper.
Kai. Kama zile za Ghana, zile funeral za Ghana. Kama mse alikuanga wochia, alikuwa anavalishwa nguo ya wochia na iko kwa gate.
Walai.
Man, check your story.
Ah, nimeona. Ati msee anakuja na waangalia.
That is crazy shit. Eh.
Hadi kama msee alikuwa chef unawekwa hapo ukipika kasembe.
Na to serve it kwa mapua ndo si.
Walai.
That is crazy though.
So what's exciting about Kisumu by the way?
Eh.
Since when ndo umekuwa huko?
Since ndo umekuwa huko.
The weather.
First of all, yeah.
Tell me the fish.
Ooh,
Yeah, the weather first is always so warm.
The food.
Hadi kukinyesha bado it's warm.
Not the food.
Yeah, the food also is really good.
So 10 out of 10.
10 out of 10.
Kuna maji.
Shida ni tu town yote inanuka tu masamaki.
I'd love.
Aki Vlad.
But hakuna, as in, nilikuwa nadhani kuna place inakuanga imechill.
But si ni Lake region.
Bro, but the best thing about Kisumu actually ni mahaga.
Ko.
Unatembeanga tu hivi bro, unaona haga everywhere.
We una mtu?
Ilikuwa kitambo.
Kitambo
Historia ya kitambo.
akiwa photographer.
Ulikuwa umeenda Kisumu kupiga picha hizo? We see, we see, we see.
Azi, not really.
The weather is nice. The enjoyment is really, really good. There's a place where we chill. Kama ile base kama ile Watamu. Nimeona ni kama iko
Ndio nimeona.
Yeah.
Kisumu, si ndio?
Yeah. So nice.
Oh yeah?
Hey, I mean, unajibamba, una get new experience, new food, new everything.
Hapo kwanza ukisikia ako ka breeze.
Pia kuna club za maana.
The Jaluo man who will make you put drips in yourself. Utajiadmit hivi kama patient. Wewe ng'ang'ana tu Jaluo man wako. Kazana tu. Takuwa patient. Hey, acha nikwambie, ni tani yako.
Sijui kumeenda aje hapo.
Ni tani yako.
Vitu zimeswitch.
Eh, maze.
So, we ni 10 lakini ni sawa, wewe tu kunaweza move on from you.
Wewe una confuse podcast yetu tulia.
Eh, maze.
Si angekuja, angekuwa tu mtano. Nilikuwa naongelea baba with fans over here. Yeah, at least huwezi wekwa drip.
Yeah.
Ah.
We.
At least
No. Eh, check your
Sasa huko Kisumu utawapata
anakupenda willingly.
smile.
wengi.
Eh?
Kwanza hiyo breeze nataka kufeel tu breeze ya huko walai.
Wallahi, kwani uko bara?
Wezi compare. It's kind of the same na pia ya Coastal labda.
Yeah. Considering it's your first experience, you're gonna love it.
Alafu tunapiga kwanza ukiona kapakako hapo chini tu ya Tusker mzee.
Kisumu nayo niko sure itakuwa imejaa Mercedes.
Wallahi.
Wale jamaa nao wanapenda high life.
Big machine.
But inakonga German vehicles mostly.
Mercedes.
By the way, kwani siku hizi
Talking of German vehicles.
forex inaenda kombo ama uliuza gari?
Forex hailipi. Forex yetu hailipi sahi.
Unanunua viatu mingi sana Vlad.
Masilva tu na viatu siku hizi, masilva viatu.
Ni accessories juu unavalishwa.
By the way, unajua kama una gari inabidi unapiga luku.
You confuse
It
Confuse watu
them.
compensates.
either way, man.
Watu unasema si wa metro ndo tunapiga luku.
Sasa unaona watu wanakuja na gari venye wanakaa. Trouser hata
Maze.
Wallahi, alafu ama
Hata trouser pigi pass.
bana.
na mkono ubaya leo ama mjakula.
Hao ndo utapatana nao Kisumu.
Maze, ni kuchoka, ni kuchoka.
Oh, aha.
Imagine nimekaa hivi nikakumbuka jana nilicheki madhe fulani alidunda. Lakini nilikuwa nataka kucheka kia alikuwa mzee, alidunda tu
What?
Guy.
katikati ya barabara. Like nikarealize tu
Guy.
Kai.
nililelewa vibaya, sijui kusema sorry. The first thing nikicheka, je, mngemwona alianguka.
Unajua kwa Bible watu walicheka hivyo wakasijua wakadedi.
We wacha.
Wewe si ulianguka na
Na sina
Msee kipara.
kuchekelewa.
ilikuwa Elijah, ilikuwa nani?
Man.
Usi alianguka na kuchekelewa.
Alichekwa.
Sasa niko
Haga ndo ili bounce back.
Akakuliwa na bea.
At least.
We.
Si ndio hao maboys walikuliwa na bea kwa Bible. Hakulearn lesson.
Eh.
Sasa juu ya kuchekelea azin, we sasa ukianguka hapa ndakwambia sorry ama
Mtu mzee.
Unacheka tu.
ndacheka.
Kwanza mimi ni mzee.
wale anguka na matatu na tuko hapa na wewe tunakuhurumia.
Kai, kai, kai.
But tulikucheka.
I feel like when I'm in the wrong set. I think I need to go to Sandwich as a guest or something.
Oh my God.
Oh my God.
Utarudi tu.
Hiyo story ya matatu tuli move on.
Wow.
Oh, sinasema kwani unachekeleana.
Nothing beats a Jet 2
Zini
Two holiday.
holiday.
ni ile design yenye msee anaosha, msee anamop amesugua. So unajua hufai kupita. Yeye kwanza anapita tu vizuri. Wow, nilimwona nikaa karibu hata apate convulsions.
Guy.
I don't know. It was funny. Okay, when I say it, because it's an old lady, all of you are going to look at me weirdly, but maybe if I fall for someone, it won't be that bad.
Wow.
Si go fall for someone on 25th.
What is happening on the 25th? Ndo niende nika fall for someone. Mliambia niko talking stage every episode.
Si unaenda Kisumu hiyo place yenye tulikuwa tunaambiwa na Vlad.
Walai, mi naona ni fall for mkosti. Anichangane na chakula, anichangane na cuisine yao.
Coast ni before Kisumu kwanza.
Akuwe tu ametulia tu, lakini hajajituma sana, so hii itanibo. Mi sitaki kujituma.
For real. Lakini si wase Costa na watu wamerelax though.
Sitaki kupendwa na mtu amejituma. Sinaona kushow sasa sio ni vibe ya kwenda kurelax. Unajua pia Oktobafest niingia Coast. Ni amuoni vile mnapewa, like I'm like my good lord.
Yaani unaweza piga bash every city.
Every weekend.
Maze.
Boy, kila
Nyinyi msema hata ni every
Crazy.
weekend ukiwa serious.
weekend.
Oktoberfest done did that thing.
Forex yako kijipa by the way. Unlike ya Vlad, unaweza piga sherehe kila weekend.
From 4th, 11th, 25th, 1st, you name it. Like unaenda ra, da, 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 da.
Bro.
Kwanza vile mimi napenda wa Coast na napenda Coast, hiyo lazima niende. Hiyo hata siwafichi.
Wewe unapendanga kila mtu.
Unapenda wote. Boy wako uchanganyikiwa.
Hey.
Man,
Ai.
Hey, you can't have everyone.
taste yako uchange.
Choose.
Ai, si niko na roho kubwa.
Ama yobadilisha jina.
Niko na roho kubwa.
Oh.
Oh, anatoshea wote.
Pia wote.
Yeah, iko na accommodate all. Hata nywele pia unaona so.
Kila mtu ventricle yake.
Ndio hiyo sasa.
Normal. Bado kuna Nanyuki.
Mariah needs to learn from you.
Maria said she has a couple of talking stages. Maybe I'm learning from her.
Ati talking stage imekaa 2 years. Ay.
Ai.
What are we talking?
But 2 years mnaongea nini?
Tuanzishe biashara at this point tukwe partners too. But hey, 2 years.
Tufungue tu duka Kamukunji to move on.
Lakini Costo inakuanga vibes. Watu wenyewe huenda huko Julai wanajua the vibes yenye inakuanga huko.
Man.
Wewe.
I've been there once and I loved it. I'd love to go back there again.
Walai.
Hata niishi huko. Niacheni tu nikae huko.
Imagine I feel kuishi Coast ni
But
Ni?
utachoka.
huwezi ishi Coast.
Aje?
Ni uende tu jibambe urudi.
Heri kuvisit.
Mi naweza. Comfortably.
Mi I think naweza Kanyali.
Comfortably.
Walai.
Naenda Jumeirah daily.
I'd love to.
Sino nasema ni sherehe, like uende tu sherehe urudi tu.
Maze.
Like si kwenda kuishi huko unaweza boeka mbaya.
Nyi mnasema hivyo na mkiendanga nini Coast mnaenda ka one weekend.
Kama mse wanai.
Mwingine nika hata na movie in huko.
Lakini hata watu walalangi, mnaendanga tu kuweka bags huko. Ni by the way, swear. Unaenda unaweka tu bags, una check in, unaanza tu sherehe.
Inakwanga ya bags. Kaka lodging.
Sheshikania BNB na Jonito hatukuwa imuona.
Walai.
Manze.
Alikuwa anakuja kuoga.
Hata kwa nakuja kuchange.
Hata hakuwa anakaa kuoga. Like hatukuwa imuona literally.
Hapo umebana.
Wiki ngapi?
Hey, bro, uogangi.
Hapo nao umebana.
Zi ulisema sijui umeenda
Uogangi.
Umeenda sana.
kudozo wapi, umeenda kudozo wapi.
Tuoge.
Umeenda hapo nao umeenda sana.
Wewe penda ni tu bafu.
Watu tuoge.
Si ulioga kwa beach na kwa swimo.
But ukoko tu na chumvi.
Ulienda sana.
Mpende bafu by the way. And this thing for guys not liking to shower, what's this about?
Tuoge lakini.
I'm just asking.
Zi si unaoga kwa pool. Ni nini?
Mbona wanaume hawapendi kuoga? I'm just asking.
But we do.
Kuna watu oga mara mbili kwa siku.
We I feel like siku hizi unapendwa, huwezi ingia kwa nyumba kama hujaoga.
Mi shida ya mi acha nikwambie, mi sina shida na wewe kutooga, ni shida yako na watu
Bali
What?
wenu. Yaani shida yako na watu wenu, lakini kaa
hapana, kuoga nayo lazima.
Cut the cameras.
peke yako.
Oh.
Usiingie kwa matatu, usikae na watu.
Si ndo nasema.
Kuna siku nimepanda mat 7 fucking AM.
Unanuka.
Mtu anainua mkono hivi.
What do you mean?
Hey, 7 a.m.
Kwanza vile donda ukwambia, hebu nichukulie fare hapo nyuma.
Unanuka nyama choma, pombe, hujaoga siku 4. Panye medeto.
Oh, sasa kwanza ndo.
Alafu umeka kwa window, upepo inafanya tu. Oh.
All my enemies.
It's high time.
Na umejam.
Hizo ni
So ni ndio enemies.
Me, hapo niliambia Mungu, God, if this is the life, I want a car.
Yeye wanasema. Walai.
Hey, hey, tuoge.
Utamanifest gari, si tukiongelelea juzi wase wa Uber tuliambiwa tununue gari.
Man.
So manifest it. Na nikamwambia kanyaga nyinyi wote sitawahurumia.
Yeah, it's in my range. A Range Rover, it's in my range.
by the way, yes, tulikuwa Costo.
Gonganisha huko.
Tumeingia kwa matatu very fast. Costo ilikuwa
Kuna mambo ina affect Sony.
ama unaenda Costo na matatu?
Na mata hapana.
Oh.
Ai.
Wai, kwani imefika hapo?
Nitawahi fika.
Kwani alipwi?
Unajua first time nilienda Coast ilikuwa na school bus, man ilibo.
Okay.
Walai.
Mi,
And then the second time SGR.
Tukiwa Raima. Ukiwa Raima ama?
Yeah, nikiwa Rema.
na mat ama na basi nakwanga how long?
Like hiyo time, hizo days kwanza ilikuwa 8 hours.
8.
8
Like
8 hours.
hours umekaa tu.
tulitoka Nairobi asubuhi tukafika Coast jioni.
Yo, 8 hours umekaa tu.
It was mad work.
Rasa siliko clam.
Sijali, mnalipwa, mta afford flights.
But bro.
Ama amlipwi?
Ni lini?
Ni exposure.
Ni lini?
Ama mko hapa exposure, mnajua.
Costoni date?
Unajua ama beshte wangu kwa hii set wako na trauma exposure.
Costoni date?
7, 18th.
18th.
Yeah.
So unaweza hack kama tuseme umetoka Wera na book. Ka economy ni ngumu una book SGR. Ka forex imejipa unachukua hiyo flight asubuhi. Unaenda unapiga sherehe. Mi Coast unaweza piga, unaweza kila siku ni weekend actually. Hiyo ndio kitu ni bamba na Coast.
Na tukienda Coast tuvae nguo.
Ai, siwezi.
Nilicheki Summer Tides wa Coast wako, wa Nairobi mnatembea uchi.
Tembea.
Mi nayo sivaangi.
Tuvae nguo. Kwa beach to mnaweza toa lakini tu.
Nafukuzangwa tu.
So you carry the light clothes to do what? For entertainment. So in Nairobi, wait.
Sasa why you walking around in a thong?
Wait.
Hey.
What is the reason?
So in Nairobi uko body shamed na bado Coast uko body shamed aje?
Sijabodishe mtu, nimesema kuna mavazi ya kila mahali. Ukienda town, old town, vaa short. Siende hapo na umekafunga sijui kanini.
Mi naona to each their own. And if to each their own.
Tuvae nguo, tupende nguo kidogo jamani.
Kwa sababu pia mimi sendangi nikivaa navaa tu short huko 24/7. If I may ask you guys, what's the best like highlight yako yenye umeenda ya Oktoberfest so far? Because us, we've attended a lot.
I haven't
Most we've gone together, by the way.
Yeah.
Everyone here
Ni wawili.
Ujai?
uongo.
Miss J and Oktoberfest before.
Wewe unafaa uende zote zinafaa
So ni
Naenda with no fail, without failing.
Mi nimeenda
I think the major one ilikuwa 2019.
aje 2019
2019 ilikuwa
Ilikuwa Bash Mad ya Racecourse.
performing act ilikuwa kina nani? Nani alikuwa main performing act?
Na Khaligraph.
nakumbuka kulikuwa na matope mbaya.
Ah, Major. Si ndio, si ndio? Major alikuwa, yeah.
Yeah, should be. Nyashinski.
20,
Ama niko jaba. But nakumbuka kulikuwa na stage kadhaa.
yeah.
Like ukiingia kwa entrance kulikuwa na stage hapo, ilikuwa na DJs. It was late actually.
Zilikuwa ngapi? Stages ngapi?
Is it 3? Was it 3, I think, or 2?
Zinakuwaga tatu. Mi najua zinakuwa tatu.
Hey.
Kulikuwa na hadi na ya Uns ya Tusker Lite, ilikuwanga ya Uns
Hey.
Ilikuwa na huko down.
mahali. Yeah.
You go get your steps, by the way. Mimi nimeenda 2019, nimeenda ingine pia na wewe. I can't complain.
Ilikuwa 20, the last one was 2023.
Which year is that? Mlienda pamoja?
Tulienda 2019, nilienda na best yangu. 2023 nilienda na Jonito.
Tulikuwa na hadi mi 2022 lilikuwa.
2023 nili wild mpaka nikapanda kwa containers huko juu naimba. Naimba, Jonito ako like, "Shuka, shuka." Niko like, "Ah, we tulia wewe."
Ilikuwa ile ya Diamond.
Hiyo ndio ile siku uliingia VIP ulibebanishwa, ukarushwa
Ah.
Ah, mi by the way niko na stories na events.
VIP.
Zizi.
One time.
Ah, hiyo ilikuwa ingine, ilikuwa SG.
Ilikuwa ile ya Diamond.
Oh.
Ya kuvukishwa VIP ilikuwa SG.
Oh, all right. All right, all right, all right.
Actually hiyo ya kuvukishwa ilikuwa the first time I met Jonito. I met Jonito ile tu ya, "Hi, how are you?" Nikamwambia like, "I want to enter VIP." Akaniambia, "Walai, utaingia?" Nikamwambia, "Inua mkono." Akainua, akanifanyia tu hivi.
Wewe ni kadogo enyewe.
Bye, na akaenda.
Uzuri Oktoberfest ina
Yeah.
Hapo tungeangusha.
VIP.
We are all regulars. You know?
Everybody's regular.
Lakini Oktoberfest Kenya nao ulikuwa unaenda kupiga zido.
Steps, bro.
Ka hiyo app ya steps ingekuwa wa hey, huko unaweza lose kgs kadhaa by the way.
Step up.
Uende huko upatane na Bensoul, akubambe, utoke hivi upatane sijui na nani stage
Mbaya.
Alafu Kenya ilikuwa inabamba ni unaenda ukiangalia tenje.
ingine.
Nani ana perform hii time?
Yeah.
Tunakimbia hiyo stage, tunaenda hivyo. Nasikia sijui kwa main act kuna msee mwingine amekaribia. Tena Uns unasikia sijui Suraj sijui ako huko bro.
I feel like also Oktoberfest msujo wasi wote wako kwa crowd, like mabeshte wako wote watakuwa huko, wasi mnaenda nao shule sijui nini.
Akina vile tunapoteleana huko.
Wa
You just meet everyone you know.
You know that video ya Kamake huko? Kuja hapo kwa tent ya Tusker huko.
Manze.
Hakunanga siku nimeenda event nikarudi na mtu wangu. Tunapoteleananga tu huko because of how many we are.
Karudi na mtu wako home.
Like mwenye nimeenda na yeye event.
Hey, hey, hey,
Oh.
Tunaachananga huko.
oh, hey.
Tunapata watu wengine
Sichome.
So report as it is.
Tukiwa
wakaenda.
Usiharibu.
Diamond si ulisema umeenda home vizuri.
Hey, nilienda at least, but tukapata na watu tena kwa exit sherehe ingine. It's like, wow, when are we going home in this event? So ni 3 a.m.
Crazy.
We after we nilikuacha ukaenda Aluta wewe.
Aje.
Ulitoka event ukaenda
Si
Wewe ulitoka
Aluta.
waliniacha.
event ukaenda Aluta.
Lakini unakuanga na nguvu bro.
Si
Hey, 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 hey.
True.
mliniacha.
Ukaenda? Nini? Si ulienda Aluta?
Aluta.
Ilikuwa luta ya 18 ama?
Hiyo ni event ingine.
Mi sijui, unajua Jonito mambo yake ni ngumu.
Oh. Cause uzuri hapo race course ilikuwa kwenda 18
Ilikuwa tu hapo 18.
Huu ni MCA kidogo kidogo ukitembea na yeye unasalimianga 150 people.
madays.
You're like, "Nigga, I just want to go buy a beer. Just take me there."
Jonito meets.
Yeah.
Jita mate.
Manze.
Ah, yeah, hapa na umeniseti.
Hey.
Shit.
Mi nakumbuka Diamond. Diamond tulikuwa tunakaa kama nzi. Tulikuwa 1 million people.
Ile ngoma ya kama kupendwa, beshte yangu alilia huko. Bora nimpende mama yangu.
Acha nipendwe na mama yangu.
Nikamwambia Michelle ishia tu mtaa.
Oh yeah.
Kani hivyo enda tu home. We kimeumana haki.
Lakini I guess kenye inabamba na hii event sasa hivi venye wame spread out. Unajua kieka moja bro kuliko na issue ya network.
Everybody.
Yeah.
Huwezi pigia msee, huwezi fanya hivi. But sasa at least bro ukiwa Kisumu, watu wa Kisumu sidhani wanaweza fanya network ikuwe mbaya.
Kwanza watu wa Coast hata hawajui kuiba simu.
Siku hizi kuna style mpya.
July kulikuwa na magiveaways.
Siku hizi unashikwa shikwa hivi kifua unachanganyikiwa unatokwa.
Si hata last weekend tu kuna watu walipeana giveaways.
Hey. Oh, kiva lazima.
Oh, yeah.
Giveaway nao lazima.
Muhimu.
Na kwanza mpya.
Tangazo.
Nani anataka?
Alishikwa shikwa hivi akachanganyikiwa.
Jo.
Naenda nikabeba simu za watu.
Ah, do better.
What the hell?
Imagine.
Alafu acha nitakuuploadia.
Leni alikuwa area. Leni alikuwa huko.
Unapata ngao ndo anabebanga simu ya kila mtu.
Walikuwa wengi.
Amewekea kila mtu nani yake inaenda.
Wow.
Aje sasa lakini.
Yake peke yake tu.
Mi nilifanywa hivyo. Ule mtu nimetrust kuniekea simu ameenda kula haga huko hajarudi nayo.
Guy.
Ai, oi.
Yako pekee. Yake alikuwa nayo.
Yeah, yake hakuibiwa actually by the way. Hadi nilikuwa namshuku.
Yeye alipeana.
Ayo alipeana yako.
Nilikuwa namshuku sana.
Ayo alipeana.
Akabla kuchukua yangu, shika shika shika.
Weekend kuna best yetu aliibiwa yake, hizo zingine zikabaki.
Hivyo ndo ilifanywa.
Like how? You know, it doesn't make any sense.
Wa.
Unaona venye umeaminiwa? Alikuwa na simu kani, alikuwa na mbili side, mbili side.
Yake ilikuwa nyuma.
Yake ikakosa space. Akashikilia na mkono.
Sijui kuliendaje, ananiambia ati manze sina tenje. Unataka shots. Nikamwambia bro.
Wa.
By the way, everybody will be simu and having the best experience
Oh.
Yani ujikubali tu manze.
afterwards.
Hakuna kitu inaweza
Oh yeah.
By the way, talking of that, first Nov beste, kuna beste yangu
fanya.
Mm-hmm.
watakuwa na host Oktoberfest na Nyuki.
Ooh,
Yeah.
Shan, hiyo ni milestone nyingine
ooh.
Shout out.
crazy.
Mm.
Pale Kinyuki.
Okay.
So hapo tunaingia kuona Chaxi na Mwas ka tumeenda hivyo, ka tumeingia hivyo Kinyuki.
Oh, yeah, by the way.
Wewe si utaua kila mtu kwa familia yenu ukimtisha off.
Si ni weekend. Ndo maana first ni weekend. It's the same same day.
Oh, unajua wewe. Huyu jana huyu
Kama mgonjwa every
Kazi ni kuomba maoff.
anaua shosho next week, anaua uncle yake next week,
weekend.
Shosho amededi.
anaua Vlad. Kwanza mimi nikiwa 9 to 5 shosho wangu amededi. Hey.
Mara ngapi?
Uwe, hata guka yangu eti shosho yangu may rest in peace. Huyo ndo sasa amekufa vizuri.
Kai.
Itabidi sasa utapewa off aje kama mtu mmoja adedi.
What the hell?
By the way, tunaenda hiyo na Nyuki lazima
Yeah.
What the hell?
tuishie.
Mm.
Wanakuanga na kazabe fulani hapo inaitwa Stinger Lounge. Mnaweza enda kuchill hapo. Niko sure atatumia hiyo garden iko hapo nyuma.
Ah, nice.
No.
Hiyo road trip inakuanga safi by the way, tunafaa kuishia.
Amelipwa watu waambie hiyo story.
Nani Jonito?
Yeah.
Si ni best yangu, lazima ni promote best yangu. Ni homie.
Kweli, kweli, kweli.
Auntie Mado.
Bas.
Nilimmeet weekend manze.
Yeah, kama ni Aunt Mado, sawa, tunakuja.
Kuna wanasemanga hiyo number plate ni ya Illuminati.
We, nilimmeet weekend nikasema wow.
Manze. Hata mimi niko
Wow.
Hata huyu akiniweka nakubali.
like who this?
I'll cook, I'll clean.
Everything is straight until wet.
I will do those laundry. Tafua, mimi na makucha zangu nitang'ang'ana.
So Kinyuki tunakam na ubaya.
So wewe uko na form every weekend, every weekend, every weekend. Watu wako na relationship
Yeah.
Technically.
watasema nini? Mama atajam, mojo mse.
Manze.
Mama atajam, twende Eldoret.
Tena road trip na Niki mama atajam.
Mimi nashukisha. Wacha nikwambie,
Unatoka kununua maziwa alafu unajipata sijui wapi.
Na ringo, ziko wapi ringo?
hiyo shit ishaini happenia, but sasa si kutoka county ya Nairobi. Mimi nilikuwa naenda, babangu alikuwa amenituma mkate na maziwa ya the following day.
Kai, kai, kai.
Kutoka tu hivi nje, nikapatana na beshte yangu kwa ndaya, akaniambia, "Hapo sorry, si twende tu hivi J-Ride." Wazi. I mean, kaingia, ai, niambie vile nilifika Whiskey River. Niko hivi na mkate na maziwa, kashiisha.
Kai.
Whiskey River.
Sasa niko na pajamas, niko na Crocs.
Aje.
Ni God, ni God.
Bedha vako yako wa kwenda nje nje na pajamas. Jana nilikuwa nimemwita Glee.
Na pajamas.
Akaniambia ati nimevaa sijui pajamas. Nikamwambia kaa pale huko.
Usikuje.
Nilikuwa na Crocs pekee, sikuwa na pajamas this time.
Zi, manze.
This time.
Mama atajam, utajielezaje wewe? Ama unasema
Ah, yo naenda na mama.
Acha mama na ajam.
yenyewe hata mimi ati nikasirikiwe.
Wala, awendi naye.
Basha tuwezi hata. Lakini tuenda na yeye. But in case
We must be seen.
Hiyo ni second thought. Tunachukua first take.
We must be seen.
Lazima jump.
Hiyo nyumba lazima ichungwe. Hiyo nyumba ni kubwa.
Hai.
sleki sleki hivi. Acha ajam.
Okay, so tumesema hii Oktoba sherehe inajipangaje? Tunaanza na ni LD.
Kwanza acha niwaambie line up vile na
Alafu
Kwanza LD bro.
bamba ya LD.
Aha.
Niko na an
DJ
Hey.
interesting Yeah.
Lizni.
We were with her on the launch
Hey.
Yes.
too.
Msupa ameweza.
Yeah, and she's good.
Kazi safi.
But they say, oh, Vlad ako in talks, anafaa kuja.
Kazi safi.
Sasa niko huko DMs na msuka mbaya.
Anafaa kuja hapa mbaya.
Hey, hey, hey. Hey, you host. Hey, hey.
So LD itakuwa tamasha. We have DJ Lindsley. We have Major. Kama umewahi kuwa performing act ya Major bana.
Man, that man performs.
Mimi nakwambia utajibamba. Hey, Heria na perform.
Like ukiwa tuna kenye bamba ni tumbler.
Do you?
By the way, apewe tumbler yake.
Maze.
Akinyimwa.
Bila tumbler na kwanga mpole.
Nani?
Meja.
Si kila mtu.
Nishapata naye bila tumbler. Hata huwezi tell, lakini akishika tumbler.
Kila mtu Soni. Kutakuwa na Gudaman, kutakuwa na Iani, kutakuwa na Vicky.
Taka nile wete ambulance.
Ni Vicky Brilliance.
Vicky Brilliant.
Brilliant.
Yeah, man. Come one, come all. In Tamasha in Eldoret, that's going to be on the 11th of October. Kujeni, 18th of bana mi nipatie kitu iko redeemable.
Na kuna ma offers, bro.
Mimi free things.
By the way, hii budget ukiona dhao unaona ni redeemable, bro.
Free things.
Yeah, but food though.
Wataka kwenda event LDs na thao.
Because food hiyo event ubamba. Manyama nyama hivi.
Hey.
Hapa nayo lazima ujibambe.
Kanyama na Tusker vile niteremkanga vizuri.
By the way, juzi kulikuwa hadi na msee wa smocha.
Maze.
Hiyo nini?
But
Launch.
Wanasema one bob.
sikukula, nilisahau kumpitia. Oh my God. Unajua nilikumbuka 3 am.
Nani?
Unaweza gongewa mayai hapo.
Niliamka like sikukula smocha huko.
So ni mimi nilikuwa najiuliza zitashuka lini, wewe unafikiria smocha.
I was very disappointed.
Mi the next day kiliumana bana. Lakini nakumbuka mbona kiliumana.
Kulikuwa nani?
Kulikuwa na pombe mingi hadi nikarudi na vouchers.
Ilikuwa tu hivi, nilikuwa na hii cup moja na hii cup moja na najionyesha who is. I'm trying to mix and match these things. I'm trying to make my own cocktail.
But sasa wasanii wanaenda
Alafu ukaenda ukateremsha na nini?
We.
Lime and ginger.
We. Sasa vile nilikuwa naonyesha wasee vile mimi ni hivi na hivi, nikakumbuka wewe, kindly, kindly. Kama hutaki kuamka na hangi, drink responsibly.
unafaa kupiga kwanza foundation.
Kunywa maji. Manze.
Hiyo line ya nonini, hiyo ndo line pekee hutusaidia hadi wa leo. Piga foundation ya nyama choma kwanza na bia. Inakuanga kwa line yake ya ngoma ya Friday. That's the only line pekee inakuanga relevant hadi wa leo. Hizi ngoma zingine zake kidogo ishish.
Guy.
Waje sasa.
Buda
What the hell?
Aje sasa unajua.
kona lawyer.
Saddam.
You will be sued, my friend.
Unajua na Saddam.
Aje sasa unajua wenye wana attend event very soon yao itakuwa more of throwbacks na nini atakuwa.
Nyama choma, si ndo nasema imbe tu hiyo ngoma ya Friday.
Ah,
Yeah.
Atoke stage.
okay. Drink responsibly, my guys.
Nyama choma ugali ndio kitu ya kwanza, hiyo isema hivyo.
Okay.
Mnajua hiyo ngoma.
Drink responsibly. If you're under 18, please kaa shule.
Wachana nayo, haina haraka.
Sijui unatafuta nini huku nje.
You remember when our parents used to tell us, you will enjoy these things hadi uchoke.
And no drinking and driving.
It's real.
Mazi, hatukuwa tunaamini.
Wewe umechoka? Mimi sijachoka bado.
Ndio maana unakuanga na mabenda hivyo.
Jongele.
Bro,
Bro, mi siwezi piga aluta.
Mi kwanza nimalize na hizi masomo mimi.
Try me. Ninapiga vibaya sana.
Siwezi. Kishafika masaa zangu za kulala nataka tu kulala, nishachoka.
Ndo tuingie kuona Thames, tulikuanga bado tulikuwa sherehe hiyo sato.
Hey, walai.
Si tulikuwa tumeenda kuona, oh, tulikuwa tumeenda kuona runway ya nani?
Oh yeah, Octopizzo's
Oh, nilicheki Jimmy Choo.
Ya Siso.
brother.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa crazy.
Enye huku tu invite.
Aje.
Eje.
Si pia mimi nimeitwa tu.
Ungetuita pia sisi.
Aya, TikTok ilikuita ukakuwa umevaa pajamas.
Mbona mi ukiniita na ningeng'ara?
Wow.
Pajama gani?
Hiyo ya TikTok.
Oh.
Oh, you have favorites.
Ulikuwa umeniambia zi.
Oh my God.
Ulikuwa umesema uko Wera hiyo time. Ulikuwa umeniambia uko Wera sijui wiki yote.
Oh, by the way. Nimekumbuka. Wewe, don't start.
Vlad, Vlad, yeah.
Alikuwa na mama.
Mama Dojo!
Ai, mama angejam.
Vlad alikuwa
Mama Dojo!
nika Mbocho alisema hata osha hiyo keja after sherehe. Zile mavida zenye alikuwa anatustriki hapo, anatuonyesha ati hizi ndo vitu tumeachiwa na wase.
Oh, by the way, I was with Vlad on the weekend. A very good host. I had a really nice time.
Oh
Ambia watu ulizima.
Ilibamba.
yeah.
Binti Kizimi kama kawaida lazima
Ah.
She never learns.
niwakilishe.
Kama cake kama kawa.
Na foundation ulipewa shida ni gani, Farii?
Shida ni mimi. Sianga tu kulala.
Drinking responsibly, anzia sasa leo.
Natakanga tu kulala.
Aldos ameshikilia simu hivi.
Anzia sasa leo.
Kazi ni kuadvise watu.
Una advice watu. Wewe Pastor Nganga.
Take your own advice, baby. Aldos hivi ameshikilia simu akiongea na Uber driver.
Walai.
Walai.
Yeah, ulilala hivi.
Ai, uongo.
Na alienda bado home.
Zi, si aliamka 6 am.
Oh.
Akiitisha
No, but driver alikwambia sleep my customer.
anaulizwa house number.
Sleep.
Sawa, haina shida. Nikuonekana.
Lakini tulikuwa na wewe, tuli have a good time. Mimi nilikuwa chokiwa poa, sio ni Vlad ananipea the others.
Man.
Nachokiwa poa inakuanga normal. Si ati nini ama nini. Yeah.
Sexy.
Kujibamba lakini lazima nijibambe. Mimi I had a good time. I was very comfortable, so yeah. Host alituhost vizuri. So I can't complain. Kumbe you are a good host.
So naona kuenda kazi.
Bora nitalipwa.
But then the first, you know, the first graduation party amehost Vlad. Unajua kuhost yake.
Aku graduate.
At least umeona mtu amevaa koti na kofia.
Zee, labda nilikuwa na ile ya PP2.
Hata ya Moringa hukutuwekea sherehe bro, acha wewe ni mtiaji.
So mzee wako hajai hata jua umewahi graduate ama huja graduate?
Nitakumwagilia hii maji. Bethe kuna msee alisema ati wale wasio introduce it's your boy Vlad, na kwa akisema it's your boy ndio mzee wake aone.
Guy.
Oh.
Wow, kila time.
Hai, wako hata ni
It's your boy.
Mi siwezi ambiwa hivyo.
sawa tu. Ni sawa tu.
Damn.
Kai.
At least ni sawa tu. By the way, haijalishi. Graduation si important.
At least aliona mapicha.
Wewe ndo tajiri.
Si ulikuwa unasema utakuwa unaambia watoto wasome kama mamake.
Tarudi tu. Yeah man.
Well.
Wow, sasa kama hujadate ka graduate hutasema kitu kama hiyo.
Pole singeweza ku make, man.
Lakini mechi ya gauni na bamba aje.
Hey, what the hell?
Eish. Eish.
What is that?
Unakainua hivi ka wedding dress.
Sasa unaifungua ama unainua?
Unainua ka wedding dress.
Na niko sure kofia ulivaa.
So ndo umevaa kofia.
Kofia ulikavaa.
Oh my graduate.
Oh my God.
Hey. Wow, crazy.
Ikileta distraction kana supi watu hivi kama Batman. Oh my God. Ulivaa koti by the way, ulipigwa picha na koti useme, you know.
Oh my God.
Manze, before irudishwe kwa university.
Nick alivaa. Nick unajua Nick akigraduate kwa amevaa kofia na koti.
Si alishinda na masupu. Mbona ni mtu wa masupu?
Vlad, ulikuwa unavuta nywele ama unavuta tassel?
Kanang'oka kwanza. Nabidi anakaokota.
Unajua unafaa kurudisha hiyo stuff. Unafaa kurudisha hiyo gown.
That gradusi was great.
Tarudi na watoi.
Na watu hii.
Itabaki umeiosha. Katakuwa kananuka.
Next, mtu atavaa next atashangaa tu hiyo analilia wapi?
Hey, graduate anataka kuwa mzazi.
Papa.
What the hell? Ah, mko na ujinga swe.
Hey, lakini usijali Vlad, ni life. So ni ungekuja please pia ungevaa koti.
Anyway.
Ah, manze nilikuwa nimesota hiyo siku.
Ungeambia tajiri akutumie fare. Jua nimesikia siku hizi una date madem wenye wanakupenda.
Aje sasa nana.
Fai kudate dem anakupenda. Cheki hao wanakupenda hawakuitishangi fare, but mwenye unapenda atakuitisha do. What do you think about that?
Mm.
I am confused as fuck.
Mchanganya mtoni.
Ukianza usidate, kwani uelewi?
Sielewi.
Kama nimechoka kukutumia kama example.
Whiteboard, mletee whiteboard.
Tumia Jonito.
Jonito ana.
Sasa Jonito ndo ananipenda, huyo ndo nitadate.
Oh, okay.
Sitaenda kwa Vlad juu nampenda.
Oh, so yeah, utakula fare Vlad. But ya huyu utakula, utajipeleka, utajituma.
Kwani huyu naweza kula hiyo, ndajituma kwake, lakini kwa huyu siwezi jituma.
Okay.
So in
Nishawambia hiyo story.
Okay.
short, tafuta msee mwenye atakupea fare. Utakuwa unaibia lakini umuoni.
Guys, nishawambia story siku ingine na throwbash.
In short.
So, msupa fulani anakam, akaniambia nimtumie do ya Uber. Unajua venye dem alidua, alikam na mat na akakam na chali yake kama memba ya jaba. Kwanza kuna kitu ilinijamisha kama hiyo jaba, like kama hawa sio wanachana jaba kwa nyumba yangu. Kamenijamisha
Wait.
Ile low quality.
na ni fare yangu. Ndio
Guy.
Zile za chwani.
wanakula like walidishi. Man,
Literally.
So ni ushaikula fare?
So alimwambia kama nikuonyeshe hidden gem.
Hapana.
at first dem alikama akisema ati huyu ni bro yangu ni nini. Kiasi anapiga na mate hapo.
Texas.
Wakiwa jaba.
Hey.
Bro, kwanza the first thing, yani ulikubali huyo boys aingie kwanza keja bro.
Anamhydrate to lips. Hiyo
Sasa ni bro.
What?
Wewe unatuma fare ndio uletewe bro.
Aya, venye ebu ngoja. Ilikuwanga bash.
Houseboy ama?
Sa after kukata walianza kukua kozi na mabro na bro.
Ana feel safe akikuja na bro.
Manze.
Lakini pia mdema yani anapeana mate na msee ako jaba hapo.
Texas nini nini? Lakini
Si wote wawili walikuwa jaba.
Ama wote wako jaba.
Wenyewe.
Ni greens.
Walitujamisha hiyo bash.
Unakupenda pia ni poa, ufai to tolerate some BS.
Man.
Labda alikuwa anataka threesome though.
Na bro.
At least so kuna mmoja
Oh,
Oh niggas.
needs jaba na mwingine wa jaba.
chani. So ndio kitemeo.
Labda alikuwa anataka kutest zote.
Yeah.
By the way, jamaa kuna masaa ange perform. Ningeingia shift.
Maze, unaona? Wewe hukufikiria hiyo time.
Lakini bro, wa.
Miscalculation. Unajua video miscalculation.
Ah.
Yeah.
Ile ule chali mwenye anatembeanga tao alafu anaenda akisema, I'm with the buddies, ilikuwa time ya maandamano, I'm with the buddies nini nini, kidogo kidogo matia gas pa pa pa. Miscalculation, mimi nishaifanya miscalculation, imagine. Nikatoka nje siku ya maandamano nikijituma kwenda kununua sapa. Kwani nilifika? Hey, nilikimbia hadi wanaume wakaniambia, msichana, uko na mbio kuliko wanaume.
Ulijipata umeingia hiyo maandamano.
Mimi sasa kutaka kujua what the hell was going on.
Ndio maana unafaa kwenda Eldoret mzee.
Mimi niko I'm ready, I'm very
Maze.
Fits for you.
well ready for the weekend. I'm very ready for the weekend.
Utakimbia hadi huko.
Ni kujituma manze, ni kujituma. I'm very ready.
Hey, really lady for Tuesday.
Karibu niseme lady, very lady. Na pia Mombasa it will be in Big Tree Beach Resort.
Absolutely.
At least kama hujapelekwa resort unapelekwa na Oktobafest. Oneni tu mnapewa vitu za bure.
Maze, cheki.
Si Tu by the way.
On a budget.
Unashinda umeambia baby nipeleke vacation na upelekwi.
You can't afford to miss it. Oh,
Jipeleke. Jipeleke tu. Hakuna shida by the way. Jipende kama mama.
But jitafutie thao, unaweza fikishwa hapo wambue.
tao. Hii ni sherehe gani mnatembea na tao?
Si ni redeemable.
Kaunti ingine?
Si unapata beers.
Oh, uko ndani unaingia.
Literally by the county
All right.
Uko ndani.
Oh, fair.
ingine.
Oh, nimeshangaa.
So piga hesabu SGR, thao, mabia zako, foundation na maji.
We ume.
Hapa utadoze.
Una doze SGR.
Una doze wapi?
Huyu aogangi.
Si una doze ukirudi?
Una doze ukirudi.
Kai.
Huyu aogangi so ako tu sawa.
Huyo ako na beach.
Unaoga kwa beach.
Ako kwa beach.
Lazima uoge mzee.
Ai, ushaseti, ushasemwa.
Ew guys, ew.
Hiyo ni jaba. Hata yeye anajua.
Wallahi.
Alioga kwingine.
Tulikuwa tumeenda na wase wengine, other creators jana Glee Hotel. Hiyo base
Kwani
Kai, kwanza
ilikuwa
ni first time yako kwenda Glee?
umeingia Glee. Oh my days.
Glee, sijaenda Glee. Sasa nitafikiriaje kwenda Glee?
I'd love to go there. Kuna kaa poa.
Unajua hapo ni kwenu, so labda umeenda mara kadhaa. Mimi siwezi fikiria kwenda tiniamke tu, haikuwa kwa options zangu.
Aje, David kurembo.
But hey, after saa kuenda, but tulikuwa tumeitwa kwa hiyo ilikuwa education day ya TikTok, tunafunzwa maybe ku upgrade venye tunafaa kupod, creating, kupost, everything about it.
Okay.
Tulikuanga na mjama fulani mtiaji,
Nani?
you operate media communications za gava.
Alidu. Ah. Ni mtiaji.
Huyu hapa.
Ati huyu hapa nani? Oh, huyu. Si huyu. Nani?
Tulikuwa na Itumbi man.
Oh.
Tulikuwa na Itumbi, but tulikuwa na like media support team from Nigeria. Ni wase wa fiti jo.
All right.
Yeah, ni wase wa fiti. Kuna features wanaenda kutupea ya kuattend. Maybe tunaweza nominate, maybe tunaweza pata hizo nominations za TikTok juu walikuwa wametu recognize sports na bado hii side ingine.
May.
Noma noma.
Nice.
Ooh, let's go.
Okay.
But kazi kwetu manze, nafaa kupost mara mob.
Tumekuwa consistent though.
Yeah.
Yeah.
Been doing well.
Tumekuwa very consistent.
20 something K, no? Small creators wanna grow. Tuko 20 20?
Maze 20.4.
Small creator kama kuongeza subscribers.
Maze.
Ah, nashangaa nafanya nini set?
Nako hapa ni ya kuyap tu.
Ni kuongea tu, bonga ngo. Bonga, na aliongea kutoka mwanzo hadi mwisho. Hata tungeita tu Kibs.
Complete waste of time.
Lakini uongo. Pole pole.
Ni ukweli, mwambie venye iko.
Si ndio?
Wa, ati pole.
Anyway, I guess tuna wrap up. Ama?
Oh yeah, time.
Nilikuwa niwaambie mimi nimewamiss aki ma guys. Nilikuwa niwaambie nini ingine?
Unajua episode yangu in one day iko na more views after mlete hata wasanii. Sasa
Aki Nyamita uko na
Sasa tufanye.
Gani?
kiburi.
mimi ndo nawasaidia kugrow it town na hivyo ndo mnataka kuongea. Ni sawa.
Tulikuwa na Sisad.
Umetu hebu tuambie
Kwanza kata hii place naongea now.
Hebu
tumegrow wapi?
Why am I doing this?
kata hii mic.
But utaongea kwa
Tulikuwa na Minister of Foreign
Why am I
podcast
Affairs hapa.
doing this?
yako.
Kata hiyo haya.
Why am I Niliona hiyo imejaribu lakini nitasema sasa si mlikuwa hapa na sitaki kumtaja juu pia mimi nataka kuja podcast yetu. Lakini nawasaidia, msiongee hivyo. Msiongee hivyo.
Ah.
Haya, Farii.
Ah.
Sawa.
Hey.
Eish, bro.
Hey, Mamba. Hey, mute that shit, guys.
Zimea msee mic bana.
Usicut.
Hey.
In fact, real.
Guys, let's wrap it up and go
VAR.
Wow.
home.
Intro.
You're trying to headache me. Hey, na niko na homa, staki, staki, staki.
Guys.
Naomba name public.
Form ishajipa.
Every
Yeah.
So ni wase wajipange accordingly in terms of
weekend.
Absolutely.
budget, fanya saa hii tu.
So before even we wrap up, tell people the do's and don'ts of events. Whoever can you learn throughout the years of attending events, what would you tell them to do and what not to do?
Kwanza usibuy ticket sijui kwa beshte yako mgani hapo IG.
Utakaa nje.
Utalala nje.
Nilicheki video fulani ya Samiro akisema nini yake, tiki yake ikiskaniwa ilileta menu ya hoteli fulani.
Utakuwa na dance kwa fence. Atiaje.
Ilikuwa sijui ni gani.
Mwingine leta kem paper tu.
Ai, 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 ai.
Utaleta hapo menu ya leta menu ya Jamia.
Tebu. We, nunua ticket kwa site.
Mzee.
Sijui mnaendanga kununua ticket za wasi wanasemanga one day to event, selling this at this, this, this.
Yeah.
Utachezwa. Drink responsibly. Don't go drinking outside, then you continue drinking inside.
Watu wa pregame.
You lose your things inside and then you start complaining. Even you take care of yourself.
Alafu pia
Absolutely, especially girls.
Na mwingie in a gang, you know, when you're in, as a gang.
mkiishia lazima uende tu as a group na
Yeah.
Yeah.
pia kudishi. Sana sana hapo.
Yeah.
Ujiweke hizo tents for nothing.
Uende enda tu dishi. Ukipatana na wasee msee atadhani ushakula.
Kipatana na mutura nne za 200 we kula tu.
So
Kula tu.
kaa ni hizo mama yai, kaa ni foundation gongewa.
Ongezea ingine.
Lakini huwezi weka mayai boilo foundation, uncle.
Yeah.
Bro.
Anasema kama ni zako, piga.
Na hey.
Unaweza.
Aje, utakula 50.
Unaambia hivyo geng ya watu wa ugali mayai.
Na mliona ni chakula elite.
Nisema boilo, wewe unakula ugali na mayai boilo.
Ai, Vlad.
Ai, Vlad.
Azi, like siko na
Kwani mnateseka?
Surely.
Yaani na umeoa.
Guy, aje forex ni kubaya hivyo?
Na umeoa.
Uko na mama. Yaani anakuambia hivyo.
Kwani mnakula ringo sapa? Enda tu event ukule, usijali, hakuna
Unavuta shisha na maiboilo.
Oi.
shida.
Anyway, nilikuwa sema kugongewa Simba.
Okay.
Mayai.
Like, why you so, like, what's happening here?
Are you a victim?
Nasema mayai kwa event.
Oh, ah. We do's and don'ts zako isipokuwa yako ni do's na don'ts. Beba handbag hapa ndani. Wacha niwaambie siri ya event. Enda na kakibeti ka hapa.
Kadogo, kanatosha tu simu.
Alafu kaingiza tu ndani ya jacket.
Period.
Ba, so uko sawa.
Mi ni pockets.
Anasianga mnavanga boxer ndani na shorts, sijui simu ndani ya shorts.
Deep pockets.
Hey, bruv.
In extreme, but just deep pockets.
Ah, this is
Like ukienda na sweatpants utatoka tu hapa rahisi rahisi.
Like, but na so ukipata na wale wezi wenye wanakunini na kuweka headlock.
Asi unawapea tu. Hiyo unawapea.
See, maybe ni
Wewe utabishana nao.
Sasa umeweka simu ndani ya boxer.
Lakini huwezi kuwa umeenda maandamano, usurvive maandamano, usurvive hizo bullets zote za maandamano alafu ati
So ulize Mori aliibiwa juzi. Si alienda hizo zote.
si hadi maandamano aliibiwa, si unaona? Wewe yetu hadi maandamano aliibiwa.
walai.
Si ndio?
Ala.
Usikie simu ilikuwa mpya.
But aliniambia ati atachukua
Maybe kuchokiwa ni love language, so inaweza kuwa exciting.
Wow.
heal madam.
No, see, inaweza kuwa
Wow.
Hey.
exciting for some people.
Enye labda amekawia. Alisikia siku akisema
At least some action.
Lakini huwezi kuwa umeenda hizo kutoka 2024 hadi saa hii na bado unaibiwa
Na ujalala.
There's so many developments, there's so much growth, there's good security.
simu kwa event.
You're going to be fine.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa uzuri tena ya hizi regions, like of course hamtakuwa overcrowded pia.
Yeah. Crowd control,
Yeah.
Tutakuwa na crowd fiti sana.
yeah.
Absolutely.
Well, I mean, niko excited. That's one of my favorite events. I used to attend them every year.
Me too.
Every year. Kuna mwaka Sonia alikata kwenda na mimi kwa sababu ya boyfriend. Ako wapi?
Where is he now?
Kwa nyumba.
Ako wapi? Sio huyo, ni ule fala.
Oh, damn.
Ako wapi?
Wow.
Wa, ni
Wow.
Ona sasa.
msanii. Ni msanii.
Mfala tu fulani tu hapo tu na wakaachana.
I have been through it, my brother.
Sasa ona tungeenda event tujibambe na tao yetu na
Ungeenda Oktobafest jibambe.
Maze.
turudi mtaa. Sasa wewe uliringa.
Pole. Ili ni ujinga.
Oh, at least uko acceptance.
Na exes wenyu wanapitia kwa hii podcast.
Maze, accountability muhimu.
Manze.
Every episode 2 exes wenyu wanatajwa huko wanatusikia.
Ati pole, zote tu ni pole.
Pole kwa sipendi mnaenda kuongelelewa kwingine na mademu wengine, so there is no difference here.
Pole pole. Mademu ndo wakakuja podcast. I can't wait.
Kwanza Jonito, ushuhuda atatoa huo msichana.
Mimi kudate last born.
Pole. Serious?
Mimi sio that last born. Mimi si pia mimi nasemanga the same thing. Nijikuta na last born. Na to only children.
Rada. Why say fuck me for?
Ui. Cha tu nipende Sony, hiyo imetosha. Na baba with fans.
So una prefer second borns?
Hata haja kusikia.
First born.
Si mi ni firstborn.
First born ana, we ni only child.
Wewe ni first na last.
Like hauna option.
So wewe
Wewe ukupe option.
Una option.
unahitajika last born.
Ukiintroduciwa mamako anasema this is my only child. Una get?
But mi ni firstborn.
Wewe ni first na last. So wewe unahitajika last.
You were just born, my brother.
Masango haja close hiyo chapter bado.
Ai.
Uko na brother kwa 1 year.
And huyo at least
Maybe.
Acha hadi saa hii.
atajua babake.
Guy.
Guy.
Wa. Kai.
Hebu twendeni home.
Kai, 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 kai.
Nimesahau tuko pod.
Those,
What the hell?
Na pia tuko kwa group chat.
Si fiti.
Twendeni home.
aya, don'ts. Don'ts ingine ya event. Usiende kusalimia kila mtu.
Ooh, by the way.
Unataka kufurahisha furahisha watu, we ni pombe.
Thank you.
Kwanza kuna event zingine unaweza, kuna wasee sprayana pia, so jichunge.
Bro.
Awe wave tu kama umeenda kuchukua vitu zako kama umeishia.
Maze. Maze.
Ndo maana ni poa pia kukaa na mbogi.
Nambogi, absolutely.
Yeah.
Usijifanye ati wewe ndo unajua msanii unaenda huko mbele tunataka kurecord peke yako na huko.
Ati wewe ni small creator uko stage.
Ndo,
Ati unaitwa stage unarukaruka huko.
Utatii.
unaruka ruka huko utazima baba. Utazimishwa. Utakaribishwa Nairobi ama Forex.
What?
Whichever comes first.
Walai. Awacha kumpea mic, ataongea kwa set yao wewe. By the way, usiende kusalimia watu, learn the hard way. Wewe gotea tu wasee kama umemove.
Ni crazy.
Sio wasi wako tu.
Kuna wase wakomboka by the way, mboka doba.
Manze.
Mtu amekuja hapo anataka kukuchai.
Also, I think another thing
Mtu amekuja kurudisha hiyo pesa ya ticket.
Anakuchai mkia. Kwanza mwenye anarekodi hiyo stage yake.
nafikiria
Aliipata tu weekend imepita. Macho ni uta. Alikuwa ananiambia Jonito. Tulipatana naye event ikianza.
Kumbe kuna Victim hapa.
Wacha ni uta Jonito.
Sai.
Sahi ndo wako na ni 14 Pro.
Oh, akona, oh, okay.
Ame upgrade, alikuwa mboka, sina kwambia alikuwa.
Kila event akomboka.
Ati unataka mkia gani? Kwanza akishakwambia unataka mkia, si tenje. Unajua watu kaa the farthest they can go ni simu, tenje. Kuna watu mtaongea nao akwambie, Jonito unataka mkia gani?
Mkia ni nini?
Mkia ni simu.
Mbona sasa inaitwa mkiatho?
Mbona itwe mkia?
Sina hao ni watu wakomboka. Ukisikia ati uko na mkia yako, usiwahi toa simu hapo.
Ai yangu sasa si akichukua atanirudishia tu.
Mi unajua unaweza sema hivyo nishangae
Tanichapa nayo.
yo.
Msichana,
Naweza kuwa worried.
Ndo
Work harder.
do better.
utasafishwa. Ndo
Nilisema kila mtu akinitolea kobole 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 kwa comments. Nitakuwa nasema.
Si ulikuwa na Nyamita, si ungemtoka hapa.
Maze.
You had the opportunity.
Usitoe battery.
Tuongea kando.
Na ilikuwa
Rada.
kwanza leo nikiwa kwa mat. Hebu kwanza umesema hivyo nikakumbuka.
Hebu twendeni mtaa.
Leo nikiwa kwa mat, nilikuwa nimekaa nyuma ya dere. Kulikuwa na mrembo hapa mimi, alafu mrembo mwingine, alafu nyang'au fulani. Sasa hii nyang'au ikaanza, ilikuwa taka tu conversate. Ikaambia huyu mrembo ati guy, kwani uko na simu kama ya huyu? Huyo msichana akafanya hivi simu.
Kwani
Nilikuwa nimejam.
Kwani yeye alikuwa na
yeye alikuwa na?
Tecno. How dare you compare Tecno to an iPhone?
Nyi watu wa iPhone nyinyi.
Hata kama bado ni mzee.
Bora M-Pesa inafanya kazi na nitalipa transaction yangu kwa bar kama wewe.
Ai.
Hakuna shida. Bora na communicate.
But how long will it take before ulipe?
Yeah.
Unajua ile bako ya
Before hata uweke pin hivi.
Ina baba.
onyesha message. Unajua ile utashinda onyesha message. Kwanza hii event yenye tulikuwa past weekend, watu walikuwa wanaumia. Si tushakaanja tunagojea tea zetu, tulifika kaa tushapewa. Watu huko Twitter wamevent huko ati sijui tulipanga line, sijui message haikuwa zinafanya za M-Pesa.
Ujipange, tuingie mapema ujipange.
Ai.
Kama uko na hizo simu ingia umesikia?
Before utafute sim toolkit. Si rahisi.
Guy.
Hebu twendeni
Hata
Ati weka
mtaa.
Safaricom hapa ingi.
flight mode urudishe. Lakini by the way guys, nimekaa mkuwa na vako sahii, kama unatumia public means na unatumia pods, ni shinde tu na tenje.
Kwa nini?
When the night Sasa unasikia hapo backup.
Unajua unaweza tokoa tenje na unaweza sikia unaweza kuwa unasikia ngoma hapo ati mboka doba.
Tum, tum.
Sasa tenje ushatokoa tenje, lakini msee bado ako kwa mat. So unajua unaenda tu ukisikiza ngoma.
Nakuimbia.
Alafu akishuka ngoma inaenda
Anakuplaya ngoma.
Whoa,
ikiachilia.
Lakini mko na trauma za kuibiwa simu.
bombo class.
Poleni man, poleni, poleni.
Si trauma, ni wase wanakaa wanakuambia hivyo literally.
Walai. Unashuka unasikia wimbo inaenda ki break.
So yeah man.
Wow.
Oi.
Alafu pia hapo kuna best wangu wa Mashimoni All Star alikuwa anani show.
Lakini at least amekuachia pods.
Unaona hapo kwa donda, like place ya kushukia. Sema unashinda ukitumia tenje yako. Unajua kuna wale wao shuka tu ile kamoja anashuka anadondoka. Kudondoka ni kushuka mati. Anadondoka kama imeenda. Kama unatumia tenje hapo wase wanaweza kutoka.
Usnatch. Kwanza hao makamagera wanakuja wamehang.
You know.
Wakipewa hiyo mbao alafu wanapewa labda ako kambao, wakienda kushuka wanakutoka tenje. Ai, ni serious.
Sawa.
It's true.
Oh.
Uliza mtu wangu wa Mashimoni.
I've seen it happen actually.
Mimi
Hey, kwani watu wana catch strays hii set leo?
Nimecheki.
Hamngekuwa tu BTS, mngekaa tu mtaa. Ungepoa tuishie. Sasa unafanya nini huko?
tulipatana leo nikapona after event Sunday.
Akuja onekane.
Ananifanyia hivi.
Chagua.
Wewe.
Basi event next natembea na wewe. Uniachi event.
Lakini ni jaba, ni jaba, ni jaba, ni jaba.
Anyway guys, mi nimepod, nimetana year older. Nasikia tu nimechoka.
Happy birthday.
Ah, mna clap nini?
Nakuwa mzee.
Nimechoka.
Nakuwa mzee.
Nimechoka na kuzeeka ni.
Okay, pumzika after 1st November.
Manze.
Ah, we must be seen.
Piga bash vi proper.
Yeah.
We must be seen.
Kwanza hiyo kinyoki lazima tuingie.
Mi Mombasa.
Take ama tusitake.
Mombasa, mta count me in. I'll overstay my welcome.
I'll be there, yeah.
Mi na for deals kivana naenda zote.
We will be there. Maze.
Deal za forex.
Eish, eish.
Ni unafungua branch huko nje.
Deal ni mingi, deal ni mingi. Natafuta new clients every town.
Si nilicheki kuna Kenya School of Forex.
Vlad, utatushow wewe
Wanatembea vizuri hao?
Ni brother yake alifunguanga.
ni deputy principal.
Kenya Prince.
Or are they walking all right? That should be the question. Is everything okay?
Oh.
Is everything okay at home?
Ile
Na mheshimu kazi za watu bwana.
Sawa.
Wanatembea kama venye.
Jabeze janta ni janta.
By the way, usi
Usidharau.
Absolutely.
give up.
Please.
Usi give up.
Bora tu umizi mtu.
Hizo vitu endelea kupost hizo vitu kwa story.
Hamna heshima.
Sijui nini zinaenda. Hizo vitu by the way post tu kupimana ama.
Hizo graphs.
Oh, msee anaweza kuwa anatupima hapa.
Labda ako na students. Hebu tuambie.
We dey active, we dey active.
Hey, all right.
We dey active.
Walai, for real, for real though.
Hizo graphs mnatupostianga hapo mnatuambianga nini? Mimi nikiona naenda tu.
Mnatumotivate.
Ka active.
Guys, mimi nimechoka kuyap.
Sasa kuna muda fulani.
Nafaa cash out before you crash out.
Wow, walai. All right.
Crazy man. But anyway, nimebambika, nimevent. Fuck. November narudi tena kufanya exams tena.
But uko umepea mwili yako shukrani October.
Unamaliza shule lini?
End of Nov.
Oh, finally.
Oh, completely kabisa.
Yeah.
Graduate.
Ooh, wewe glad wado.
So immediately tu after no,
Hata wewe utafanywa hiyo stingo ya nini?
mimi nitakuwa namvalisha hapa.
Immediately.
Immediately after first ndio naingia saa tena.
First.
Like immediately after hiyo kinyuki.
So at least you won't be distracted by anything.
Alright.
Lazima sina hiyo hapo ndio sasa naenda namalizia first Nov kinyuki, last start to lock in hadi
Una lock in.
Okay.
end of Nov.
Si tunawapatia tu hapa tu mtakuwa na FOMO by the way if you don't come.
Alright.
Yeah.
Absolutely.
Mi najua tu mtasikia tu vibaya na
Absolutely.
Na tutakuwa si wote hii kazi
shauri yenu.
Shauri ni yako.
ya oh sijui Sonia alikuwa wapi, oh sijui Jonito alikuwa wapi, oh sijui Vlad ako wapi.
Pana mama.
Ako classes.
Yeah, we'll all show up. We'll be there. Come one, come all, guys.
Tutakuwa si wote.
Come have fun with us.
Absolutely.
Because you're looking forward to it.
But nimebambika man. Wow, finally tumekuwa na BTS ka zile enzi.
Mi niko walai.
Yeah, cheers to
Maze.
Back in the
you guys.
Hadi nimemiss pineapple.
day. Ay, hakukuwa na hewa.
Tulikuwa na fun though.
Na ilikuwa inazimwa ndo tuongee.
Mafans. Ndio tuongee.
Hatuwezi ongea na iwork.
Fan ikianza kumove.
Lakini
Oh.
I work.
tumetoka far, man.
But imekuwa crazy man.
Anyway.
Yeah, guys, so
Oh, happy birthday to Enoch. It was his birthday on the 29th.
Yeah, belated.
mezeeka. Unajua kimbelembele ya kutangulia pia utajibamba na watu.
I miss, man. Maze, angekaa tu mtaa hiyo siku.
Kaka na sisi tujibambe.
Angekuwa tu sawa, but no.
So drink responsibly and please, easy my drinking and driving.
Please don't.
Who are you being cool for?
That's not even cool.
Like Uber is affordable, please. Just be safe. Be safe for me. Juu nasikia boyfriend's day this weekend. Just be safe.
Speaking of which, nikikam nimepatana na msee kwa Makex, ameshikilia mrembo, thigh, mrembo ako out like a light.
Be safe.
Huyu ako hivi.
Anaendesha.
Ako hivi. Amefura uso vile amechoka. Unajua ukikata sana vile mtu anakanga tu.
But then you don't have to.
Ama alikuwa na hangi.
Si fiti, si fiti.
Toka kani hadi mtaani hapa tu.
Chukua tu cab.
Chukua cab.
Yeah.
We kama
Kama umekaa na motif yake maybe hapo Rubis hapo 18. Ikishindikana kabisa chukua tu Uber.
Kujia gari asubuhi.
Lakini lazima uchote hao masoja jo.
Of course.
Utapata gari iko Kisumu.
Haina side mirror, umeachiwa board.
Unaifuata na hiyo event ingine.
Unaifuata event ingine. Hata ni kam tu.
Imekutangulia.
Mlikuwa mwishi hata ni kam tu.
Sawa guys, be careful.
Unajua kuna boys wetu kwake ni Thika Road lakini simu iko huko Mass House.
Wow.
Imepatikana Ngong.
Walai.
Bomb. Oh.
For real.
Find my phone location yake iko Ngong lakini anakaa Thika Road.
The Nana Forest.
So Nyamita, ukienda Mass House hii weekend tafuta simu ya Byron.
Hey. Tafuta simu ya nani?
Hey, call call, utaisikia kilio huko.
Maze.
Alright, bye guys.
Aya, bye.
Nyamita wants to talk too much.
Thank you.
It's not his podcast.
Hapana, no. Simu ya Byron, unajua simu zingine zikisha sijui iPhone 13, 14, 12, zishakuwa Android. Hizo pia wachia wezi watengeneze biashara nazo. Watu wako 17, mtu ako na sijui iPhone, acha ipotee.
11.
Awaka hada nunu wengine.
Guy.
So tutamtafutia hiyo simu.
Hey, hey.
Thank you for listening.
Hey.
Thank you for watching.
Hey, hey.
Thank you for coming to our TED Talk.
Subscribe.
Byron hatuna shida.
Hey.
Umesikia ni hao wengine?
Kumbe Tecno
Ah, we.
Maze.
na iPhone sawa the same.
Upload hiyo video yao later kindly.
Shit.
Unaweza tufollow Zoza Podcast social zote. Numbers kwanza IG, TikTok zimekuwa mad.
Maze.
Thanks guys. Thanks guys. I appreciate the love.
We love it. We love it.
Everywhere, everywhere.
Na wenye walituvutia Pulse, shukran. Acha tuone kama tutapata hopes za kuitwa.
Mwendelee tu kutusupport. Mkitusupport tutaomoka.
Mkisupport.
Tutaomoka.
Hatutafanya kayo hiyo wimbo mpya Bahati.
Hey, twendeni home.
Ametoa wimbo?
Ingine hapo nonsense.
Mambo ambie waende home.
Amdai kumaliza podcast leo.
Hatuwezi promo ngoma yake, wacha tu tumalize hii nini show. Ai, hapana.
Aya. Bye.
Love guys.
Tupatane game za KPL.
Sasa phone.
Na utoe hiyo kitu sasa kwa shingo.
Hata nilikuwa nimesahau.
Uvae sports, kwani unaoga nayo si
Uongo.
Sikuwa nimevaa sports.
925 toa.